Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha kinachokujia kupitia AlfatahTV Online kila siku ya Alhamis inapotimu saa 11 kamili za jioni, lakini pia hupata fursa ya kukishuhudia kipindi hiki kila siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye Tiba na Siha ya leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo ndani ya studio zetu namba 2 hapa Amani tunaye Sheikh Waziri ambaye tumekuwa tuko naye mara kwa mara na akigusia mambo mbalimbali, na leo tena tutakuwa tukizungumzia alama za kuwepo kwa jini katika mwili wa binadamu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Mshukuru Allah.
Watazamaji na wale ambao wamekuwa wanatuangalia mara kwa mara na hasa mada ya leo, naamini kila mmoja wetu atakuwa na shauku kubwa mno kutaka kufahamu sasa, manake majini wamekuwa wakisibu watu wengi na wamekuwa wakiwahangaisha watu wengi, lakini na wengine pia hawajaanza kuona madhara, lakini siku ya siku wanaona mambo yanaripuka tu.
Kutaka kujua
Kwa hiyo ni fursa, naam, kwa hiyo ni fursa nzuri leo tuko na wewe hapa tujibaini kwa dalili zipi ama alama zipi ambazo mtu akiwa nazo atakuwa amesibiwa na jini.
wanaona ghafla.
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Mada yetu ya leo itakuwa ni kuangazia kwamba ni alama zipi kwamba mtu akiwa nazo tayari atakuwa yeye ana jini. Na hii inatokana na kitu kinaitwa kashful marid. Kashful marid maana yake ni kutaka kumweka wazi mgonjwa, au tunasema tashkhis hali. Tashkhis hali maana yake kwamba mgonjwa akaja kwa daktari, sasa anahojiwa kwamba una nini, una hivi na hivi na hivi, ndio jambo la msingi katika tiba. Sasa leo tutaangalia tashkhis alhal au kashfi almarid fi halatihi, yani kuweka wazi ile hali ya mgonjwa kwamba mgonjwa akiwa na hivi ni, na ni vizuri kwa haya ambayo yatakuwa yanaelezwa, kama mtu atakuwa na karatasi aandike, arekodi, alafu baadaye ye mwenyewe ataanza kupitia kipengele kimoja baada ya kimoja. Na hii inatakiwa hasa mtu arekodi, kama ni mtabibu arekodi, alafu awe anampa mgonjwa au anasoma zile alama, inakuwa ni wepesi sana katika mambo ya tiba kwa kuokoa ule muda. Sasa alama hizi kuna kuwa alamatu dhahira wa alamatu batina. Ziko alama za wazi na ziko alama za batina.
No.
Alama za wazi ni zile ambazo zitadhihirika, lakini alama za batina mara nyingi fi naumi, katika usingizi. Hayo pia tutakuja kuyaona kwamba yale ambayo mtu ameota hivi tutaona batina. Ama katika alamatu dhahira, ya kwanza asudud an dhikrillahi taala, mtu kujieka mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Yani ukihisi wewe uko mbali na Mungu, Qur'ani na utaji wake na mambo yake, Basi wewe una shetani. Alama ya kwanza hiyo, asudud ani dhikrillah, yani kupinga au kukaa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu.
Ataka
Wako watu wanakuwa hawana habari na Mungu, hawana habari na utaji wa Mungu, au akisikia anatajwa Mungu basi ataondoka, au atasema bwana tu unajifanya shehe tu, sisi wenyewe tunajua vitu kama hivi. Huyo ni shetani, sawa. Lakini takhatu fil aqwali wal af'ali, hiyo takhatu fil aqwali wal af'ali ni kuingilia maneno katika maneno na vitendo. Kivipi? Kuna mtu anaweza akawa anazungumza, mazungumzo yake anapozungumza hayamalizi, anarukia stori nyingine mle mle kati. Anaweza akaenda na stori ya pili, stori ya pili isimalize, akaingilia stori ya tatu, mwisho anakuwa hajui alisema nini. Bwana, ulitupa stori hii, lakini mbona umetutilia nyingine hapo hapo, umetutilia nyingine, inabadilika.
Gia zinabadilika tu.
Sasa ukimwambia ulizungumza nini, hajui alichozungumza. Huyo ni shetani. Sawa. Watakhatubu ila al-af'ali, ama katika jambo la vitendo ni kulifanya jambo kisha asilimalize lile jambo, kurukia jambo jingine. Yani kwamba jambo anapolifanya au anapolianza halimalizi, atarakia jingine, na hilo alilorukia litaharibu lile ambalo yeye alilianza. Hii inaitwa takhatub al-kalam wal af'al, yani mwingilio wa maneno pamoja na vitendo. Ukiwa nalo hilo, basi utakuwa pia una shetani. Lakini daimu naumi, yani siku zote mtu kulala, yani mtu akiwa asubuhi kalala, jioni kalala, yani yeye analala tu, huyu ana shetani katika mwili wake. Lakini akasema, wengine wanasema, wengine la yuhibbu nadhafa wala ludhia, wako watu ambao hawapendi usafi wala hawapendi kukoga, na wako wagonjwa kama hao kwamba ukimfanya akoge yeye ndo anapoa, na utakapomsafisha yeye ndo anapoa. Ina maana unaweza kwenda kwa mgonjwa, unaweza ukaambiwa huyu ana ya wiki leo hajakoga, au ana ya wiki ananuka. Ina maana huyu ana shetani ambaye ndio alomfanya mazingira yale asikoge na wala yani asinukie. Mara nyingi mwenye kufanya hivi ni shetani ambaye tu shetani makaburi. Tutaona huko mbele, ndio maana tukasema kuna baadhi ya vitu tuviainishe kabisa ili tukifika mbele iwe rahisi. Hilo jingine. Lakini wengine wanasema yuhibbu alistihmam kathiran, wako wengine sasa wanapenda kukoga. Mtu anapenda kukoga, fama yakadu yastahimu, wala hakaribii kuwa sasa hivi nishamaliza kukoga, hata yaudu liyastahmama, kisha anarudi tena kukoga. Yani huyo anaweza akakoga akajiona sasa hivi nishachafuka, akaingia ndani tena akakoga, akaona ameshachafuka akaingia ndani na koga. Kwa siku anaweza akakoga mara 6 mpaka 5. Lakini anasema walau kana fi bardi alqaris, hata kama kutoka kuna baridi kali, huyu ana shetani. Wako watu wakiingia chooni hawatoki, anakaa kutwa atakoga. Na wengine wanasema kukoga kwake ahakikishe mpaka maji yanatoa vitojo, na hivyo vitojo ukishatoa bado hajarizika, anaenda koga tena. Au hata kama atafanya kazi, hiyo kazi akifanya atakoga, hajamaliza kwenye ile kazi tena tena atakoga. Ina maana kwenye kazi moja anaweza kukoga mara 4. Huyu ni shetani, hayuko sawa. Na tutakuja kuona ni shetani gani na kufanya hivyo ukoge, yani pia tutakuja kuona. Lakini yuhibbu almadhharu muqazzazu, huwa anapenda sehemu mbaya mbaya chafu chafu. Fayatulu sha'ri wal adfari, kuna watu wanakuwa na marasta. Marasta ni dalili ya shetani. Kwa jitu la marasta, tula sha'ri, lapenda kurefusha manywele, wal adfari, na makuche, huyu mtu anakuwa na shetani. Ni maana wanawake wengi unaona na makuche, wale hawako sawa vichwani kwao, wala mashetani, kwa sababu kuche na manywele kuwa timtimu mengi makubwa kama marasta ni dalili ya kwamba wewe una shetani. Na hawa wako wagonjwa hasa wanaowekwa ndani, hata kukoga, hata kuchana nywele na makuche yanakuwa makubwa.
Hiyo dalili ya kwamba una shetani. Lakini kisha akasema kathirul buqa'u bila sabab, yani kulia sana bila sababu. Wako watu wanalia tu, lakini hakuna sababu ambayo inamfanyia alie. Ukiwa dalili hiyo, tayari wewe una shetani katika mwili wako. Lakini kinyume chake, au dhahki bila sababu, au kucheka sana bila sababu. Ukiwa unalia bila sababu una shetani, na ukiwa unacheka bila sababu una shetani. Tena mtu anacheka kweli kweli, unachekea nini? Hajui sababu nini. Na analia, akiambiwa unalia nini? Ah, mimi najua nalia tu. Huyu anakuwa ana shetani. Lakini nyingine, hudhul wa shurud wa nisyan, yani kuchanganyikiwa na kuwa na mafikra mabaya, wa nisyani, na kusahau sana. Yani kila kitu unasahau. Sasa hivi umepewa kitu, baadaye kiko wapi kile kitu ushasahau. Yani wewe unasahau tu.
Kitu unacho mkononi na kutafuta.
Wewe unakitafuta maneno yako, maana wewe una shetani.
Au ukiona kisima unatamani hivi ujitie mle ndani.
Ujitie mli, kama kishajitia mli kando maisha yashamaliza, wewe una shetani. Kisha akasema wal ihsasu bil khawf, kuhisi sana hofu, yani kila wakati mtu anaogopa. Lakini pia washuku hata fi aqrabi nnas ilayhi, na kuwa na mashaka na watu, hata watu wako wa karibu. Yani una hofu halafu na kila mtu unamuona mwanga, takuwa yule rafiki yangu ndo nilifanyia hivi hivi. Wewe unakuwa pia kwa dalili hii unakuwa una shetani. Lakini muhawilatu intirafi tajil yaisi wal ihbati, pia kitu ambacho chengine kinapelekea kwamba una shetani, ukiwa una tabia ya kukata tamaa, tayari pia una shetani. Yani unahisi pengine wakati mwingine pengine una kazi haiendi vizuri, ukaambiwa bana, hiyo stahimili siku mbili tu itakaa vizuri. Ah, mimi ndo mie tu, unakata tamaa unaacha. Au mfano unasoma, ukishaona mimi hapa mbona hivi sielewi, unaambiwa hutaelewa mambo kidogo, mimi unakata tamaa. Yani mtu anakuwa ile kukata tamaa ndiyo tabia yake, hana subra katika kile kitu ambacho anakifanya. Lakini nyingine, israfu fi simai lghina, kumuona mtu kufanya israfu katika kusikiliza mziki. Yani ukiona mtu anapenda sana kusikiliza mziki, yani mziki hauwezi kuukosa, huyo shetani. Yani bwana sema bwana, mimi hasa kama sijampata Diamond mambo haendi vizuri, auji.
Usingizi hauji.
Basi atapiga Diamond, kutoka Diamond atachukua ya Kihinde, kutoka ya Kihinde ya Kizungu, yani yuko hivyo. Na nyumba yake italia mziki, gari yake italia mziki, na hata ofisi yake italia mziki. Yani yeye maisha yake ni mziki. Huyu ana shetani. Lakini walahwi, na michezo, yani kupenda sana michezo, matamanio, michezo, mara kera mkaenda, mara sijui kwenye zuna yupo, yani michezo yote yupo yeye. Huyu anakuwa ana shetani. Walisrafi fi muskirati walmuharramat, na kufanya israfu katika mambo ya ulevi, walmuharramati, na mambo ya haramu. Kuna siku moja aliletwa mtoto mmoja, yani yeye analewa, kijana tu kama miaka 16 18, analewa na akishalewa akili zote zinaondoka. Lakini cha ajabu zaidi anachosema mzee wake kwamba analewa ya kustaajabisha katika ulevi wake bwana. Kisha akasema shehe akaendelea kusema tuslabu ba'd al-a'dha'i al-jismi au jismi kullahu. Hii anasema tuslabu, kuganda, baadhi al-a'dha'i al-jismi, baadhi ya viungo. Wako watu wanakuwa na matatizo ya kukacha viungo, mguu umekacha au mkono umekacha, au jismu kullahu, au kiwiliwili chote kinakuwa kinakacha.
Wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Nani aliyekupa ruhusa kwenda skuli?
Ushakuwa mjeuri sasa eh?
Hapana mama.
Umekuwa mjeuri sasa? Sasa nataka ukaoshe vyombo.
Mama. Mama, leti mngekuwa mjaachana asingenifika yote haya.
Kutengana kwa wazazi kunawaweka watoto katika hatari ya udhalilishaji. Ewe mwananchi, ni muhimu kuondoa muhali.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Kijiji cha Kulelea Watoto SOS Zanzibar.
Yani hawezi kuinuka kakacha hivi, lakini baada ya muda anaendelea na maisha yake.
Mm.
Huyu ana shetani ambaye huyo shetani ndio aliyomsababisha mambo ya kukacha. Lakini jengine zaidi, shakwa daima min alalam fil jismi, kushtaki siku zote maumivu ya mwili. Sasa bwana, mimi kila siku mwili unaniuma, kila siku mimi mwili unaniuma. Hakuna siku ambayo yeye haumwi na mwili.
Mm.
Mithlu, mfano sidaun daim, kuna mtu kila siku anaumwa na kichwa. La yasmau dawa, hakisikii dawa, na hata kila dawa la yantahi dawa, haiwezi kukomesha hicho kichwa kikapoa.
Mm.
Huyo ni shetani. Ikiwa amefanya matibabu ama ikiwa amekwenda kutafuta matibabu kwa watu maalumu, mfano kwa sababu kichwa tunakuwa tunakiambatanisha, kuna baadhi ya viungo, mfano macho, unaweza kuwa na kichwa, masikio, koo na kadhalika, lakini vyote vimeangaliwa hivi viko sawa, lakini kichwa kwake hakipoi. Huyu mtu anakuwa ana shetani. Na ukimkalia kitako ukampiga rukia, rukia ile rukia lakini ya sikio, anaweza akapiga kelele kwa kile kichwa kinavyomuuma, basi hapo shetani anaweza akaja.
Mm.
Wadhahari, na mgongo. Kuna watu siku zote wanaumwa na mgongo, yani kila wakati anaumwa, kila wakati anaumwa, kila wakati anaumwa mgongo. Mara nyingi anakuwa na shetani, ambaye shetani huyu zaidi anakuwa ni tayara. Sawa, tutaona pia mbele.
Naam.
Lakini walmafasil wasadri, wako ambao wanaumwa na viungo, yani almafasil, yani joint, viungo, wasadri na kifua. Yani siku zote anaumwa na kifua, watu washaenda hospitali, washapiga mpaka x-ray, lakini bado kifua hakijapona.
Mm.
Huyu anakuwa pia ana dalili ya shetani. Lakini katika upande wa alamatul batina, katika zile alama ambazo zilizojificha, katika alama zilizojificha, alihsasu bi anna ahada yahtadhinuhu min khalfihi au min amamihi, kuna mtu anaweza akaona nyuma yake au mbele kasimamiwa na mtu.
Naam.
So, hapa nimesimama, lakini mbona kama nyuma kuna mtu, ukigeuka hamna mtu, wewe una shetani. Au unaona kama mbele kuna mtu, lakini ukigeuka mbele huoni mtu, huyu anakuwa ana shetani. Lakini wako wengine anasema wujudi kadamatu zarqa au hamra au safra fil yadi au fil yadaini, kudhihiri mikono yake hii mtu rangi nyekundu, rangi ya buluu au rangi ya manjano. Ukiona viganja vyako vinapiga rangi hizo tatu, basi tayari wewe pia una shetani.
Mm.
Yaani utafute matibabu haraka sana uweze kutibiwa.
Mm.
Lakini pia kwa batina, ayara almaridhu man yuridu qatlahu au al-i'tidau alayhi jinsia. Nyingine ni kuona mgonjwa man yuridu qatalahu, kuna mtu kama anataka kumuua.
Mm.
Mtu anakaa anasema, da bwana, nimeota jana kama kuna jamaa anakuja anataka kuniua. Hivyo anataka kuua. Au i'tidau alayhi jinsia, au kuna jinsia maalumu inakuja kama kwa mfumo wa uadui. Ndio mtu anahisi kama vile katika ndoto yake, hii mara nyingi inakuwa ndoto sana, anaweza akawa anaota kuna watu kama wanakuja wanamuua, wanamkata mapanga au wanamkimbiza na mapanga.
Naam.
Huyu anakuwa na shetani.
Na hii haijalishi umeota siku moja au unaota kila siku.
Na hii mara nyingi haijalishi, kwa sababu mara nyingi watu wengi wenye matatizo haya huwa iktikrari, inajirejea.
Mm.
Anaweza kama si leo kesho, kesho kutwa akaota, si leo kesho, kesho kutwa akaota.
Mm.
Na mara nyingi mmekufanya hivi, kuna jini anaitwa jini Nasara, jini wa Kinasara, ndio utakuja kuona namna gani anafanya vitu kama hivyo.
Naam. Mm. Naam.
Lakini akasema ayara hayawanan mukhifan, kuona wanyama wenye kutisha, yani nyoka, simba, chui usingizini, lakini yuridu ayuhajimuhu, wanataka kumhujumu. Yani ukiota manyoka yale au ukiota masimba machui yanataka kuhujumu, yanataka kukurukia, tayari wewe ni dalili kwamba wewe una shetani. Lakini ru'yatul bihar wasamaki walmaqabiri, yani kuota mtu usingizini bahari, yani mtu kila siku ndoto zake yuko baharini, anaogolea au anavua samaki, yani yuko baharini.
Mm.
Huyu ana shetani anaitwa ajini la ghawas, naye atakuja kuelezewa. Wasamaku, na samaki, yani uko na mapapa, kesho uko na nduwaro, kesho uko na madagaa, yani uko pwani yani.
Mm. Naam.
Huyu anakuwa na shetani. Walmakabiri, na kuona yuko makaburini, yani ukiona unaota ndoto sana uko makaburini, basi kuna jini almakabiri tayari anakunyemelea au unaye. Kisha akasema arru'yatu alkanaisi walqasasi warruhban. Hapa anasema kuota alkanaisi, makanisa, yale makanisa unaota leo uko Mkunazini, kesho uko Minara Miwili, kesho uko yani hivyo, yale makanisa yale. Ukiota makanisa, walqasasi, na yale makasisi yale majumba ya ibada ya zamani, waruhban, na kuwaona wale watawa, mfano padri, au unaota kila siku kuona masista, wewe unakuona jini, na jini wenyewe wa Kinasara, sawa, ndio anafanya vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wa ru'yatu arrahabati walmaabidi, hapa kuna jambo la msingi kidogo, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba bwana, mimi jana nimelala nimeota kama ni kuna watu nafanya ibada nini.
Naam. Mhm.
Sasa we mtu akiona mimi nina maruhani itakuwa maana jana nimeota ndio nafanya maibada na manini.
Naam. Mm.
Shehe bwana, kuna jini anaitwa jini sufi, yani jini wa kisufi. Sasa kuna watu ndo wanakaa wanasema bwana, mimi jana nimeota kama kuna mashehe wamevaa makanzu hivi wamenipa sijui mtasbihi. Shehe uwe makini, sawa eh?
Naam.
Unaweza ukaona jini wa kisufi, lakini ukijiona kwamba we huna jini, lakini kumbe una shetani. Na pia tutakuja kuona majini wa kisufi wanakuwa vipi. Mara nyingi hawa ni katika majini ambao almuslimu, majini wa Kiislamu. Maana kuna alkafir, kuna makafiri, lakini walmuslim na almajus na wengineo. Sasa tutaona kuangalia, je, wajini wa Islamu ndo kama hao wanakupelekea zaidi katika maulidi, wanakupelekea zaidi katika zikiri, au ndo majini wa Kiislamu.
Mhm.
Na kuondoka kwake ni rahisi sana ukiwa utafata zile procedure zake.
Naam.
Arru'yatul maqabir wal maqamati, lakini pia kuota makaburini wal maqamati. Hapa leo ndo tunaambia watu na sehemu za viwanja vya watu. Kuna mtu anasema bwana, jana nimeota au naota sana niko mbele ya kundi la watu tele, ama kama kuna watu tele wamenizunguka, alafu baada ya wale watu kama nataka kunikamata naruka au nakimbia.
Mm.
Wewe una shetani, shafahamu. Na mara nyingi hizi almaqabir almaqamati, anakuwa mtu ana shetani, lakini shetani wenyewe ni sufliyatil ardhi, ni shetani ambaye anaishi katika mazingira ya ardhini au mazingira ya chini, kwa sababu kuna suflia tu wal uluia.
Mm.
Kuna mashetani ambao wanaishi juu ya anga na kuna wale ambao wanaishi katika ardhi.
Naam.
Hao ndio tutawapata katika makaburi wal maqamati na uwanja. Na maana kuanzia leo mtu ajue atakapoota yupo uwanjani, kama kuna sherehe watu wamemzunguka, huyu yeye tayari ana mazingira ya shetani.
Naam. Mm.
Lakini istisqaq al-asnan athna'u an-nawm, hichi kitu wanacho hata watoto wetu.
Mm. Naam.
Wanasema istislaq al-asnan athna'u an-nawm, kutafuna meno katikati ya usingizi. Wako watoto wanatafuna meno na wako watu wazima wanatafuna meno. Tayari una dalili za shetani, unahitajika ukafanyiwe ruqya.
Sawa.
Naam.
Sasa hii inatokezea watoto wetu baadhi yao wanakuwa wanatafuna meno usingizini, au wako baadhi ya kina mama au kina baba wanatafuna meno usingizini.
Mm.
Lakini akasema alfazau walbuqau, fazaa na kilio, au kalam athnau naumi, au kuzungumza katikati ya usingizi. Mtu amelala lakini anazungumza, mtu analala anatembea, anaambia wewe umelala, lakini anatoka anafungua mlango anaenda mpaka nje anakaa.
Mm.
Sasa kesho akiamka anasema mwanga kampeleka nje. Umeenda nje mwenyewe, hakuna mwanga aliyokupeleka.
Mm.
Sasa bwana, mimi nikilala najikuta niko nje. Unaenda mwenyewe, hakuna mtu anakutoa. Ndio hii ndio dalili kwamba anasema almashi athnau naumi duna shuur, ni kutembea hali ya kuwa mtu kalala pasi na kuhisi kwamba naenda.
Mm. Mm.
Sasa utasemaje mwanga kakutoa nje?
Na mimi nimeshia kusikia baadhi ya watu wanasema, hii nyumba hailaliki. Kwa nini? Namuona mtu mrefu kisha ananichukua na ananilaza chini, najikuta nimelala chini. Ni mfano wa hiyo kuna utofauti.
Ina maana yeye yule mtu mrefu kabla ya pale kwanza lazima upate ile pelepele ya usingizi, halafu ndipo atakuchukua kwa akili ya kuinuka, utaenda kwa sababu shetani ni ugonjwa wa akili.
Mm. Ndio. Mm.
Yani shetani ni ugonjwa wa akili. Yani ukiwa na shetani wewe mwenda wazimu. Yani hiyo kamata sherashi. Yani mtu yote mwenye shetani ni mwenda wazimu.
Mm.
Kwa nini?
Naam.
Mwenda wazimu anazungumza maneno hajui anazungumza nini. Na mwenye shetani anaweza akazungumza maneno akakutukaneni asijue anazungumza nini.
Mm.
Na mwenda wazimu anaweza akafanya matukio baadaye akaambua ulifanya hivi akakataa.
Mm.
Na mtu mwenye shetani yuko hivyo hivyo, atapata shetani, atapiga watu, atachana nguo, atakimbia nje, atafanya mambo majabu. Akashatoka tambo, bana, leo umeona hii TV, umeona umeipasua we TV.
Mm.
Asijaipasua mimi, anaruka.
Mm.
Bwana, vyombo vyote umevivunja we. Sasa we tayari ulikuwa ni huna akili. Sawa, ina maana ano shetani kichwani yoyote, huyo ni mgonjwa wa akili.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Inna shaitan maskanahu fil mukhi, kwa sababu shetani sehemu yake ya kutulia ni ubongoni. Sasa akashatulia ubongoni, yukallifu mukhi bima yuridu, ataulazimisha ubongo ufanye yale anayotaka yeye,
Mm.
bighairi irada, pasi na wewe mwenyewe kutaka, tayari wewe chizi. Sawa, ina maana wenye mashetani wote waenda wazimu.
Naam.
Huu msemo uhakika uko hivyo.
Mm.
Na ndio maana hata Allah amesema na Qur'ani kule, wale watu ambao wanakula riba ni mfano wa mtu ambaye aliyopatwa na shetani, anakuwa kama hemuhemu.
Mm.
Sasa ukiwa na shetani, wanawake unakuwa akili zako huna akili hizo.
Mm.
Lakini ayakum min naumi muttaiban kaannahu yahmilu athqal athnau naum, ni kusimama usingizini kwa tabu sana inatokezea watu eh? Lakini kaannahu yahmilu athqal athnau naum, ni kama kwamba kabeba kitu kizito katikati ya usingizi. Tena hapo atamwamsha mtu bwana. Umeona mazingira hayo eh?
Naam.
Mnaita jinamizi eh? Jinamizi ile tunaita almasu taraif, tunaita hivyo ni masu taraif, kwamba ni masu ambayo mtu mara nyingi anaipata ikiwa hajasoma dua ya kulala.
Mm.
Sasa unahisi kama yani, ukiinua mguu kama hauinuki, mkono kama hauinuki, kama unataka kumuita mtu kama hasikii, wewe una shetani.
Mm.
Kisha akasema ru'yatul maridhi nafsihi biyatiru fil manami, kujiona mtu yeye mwenyewe anaruka juu. Ushaona? Au anafukuzwa, lakini akishafukuzwa wale watu kabla kutaka kumpata kanaruka huko, au anaelea angani.
Mm.
Wewe una shetani. Sawa vizuri.
Mm.
Kisha akasema ru'yatul marid nafsahu sayaqa'u fi bi'ri au narin au fi fawqin shahik. Hapa kuona mgonjwa yeye mwenyewe usingizini, sayaqa'u fi bi'ri, kama anatumbukia kisimani.
Mm.
Kalala, lakini anaona kama kaingia kwenye kisima au kwenye shimo la choo.
Mm. Jelo unamwona mtu anaruka kitandani yani.
Alafu kisha kuja kitanda ndio ndo kafika kwenye hilo shimo chini. Lakini akasema au nar, au motoni, yani kama naingia kwenye moto, au min fawqi shahikin, au juu ya mlima mkubwa,
Mm. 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 Ya Allah.
anatunduka basi hajafikia chini, anakuja juu.
Asante, tuweke nukta hapo. Kwa kweli muda umeenda sana, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Utakumbuka kuwa tunazungumzia alama ambazo ukiwa nazo au unaziona, na siku nyingine unaziona kwa njia ya ndoto au tabia fulani ambazo unazo, mambo ya kusahau kitu unacho mkononi, unakitafuta mfukoni, kiko wapi, kiko wapi, watu wanacheka, si wewe ufunguo nao mkononi. Basi kwa maelekezo ya shekhe, wewe utakuwa una jini. Tutaendelea kuendelea kutoa dalili hizi, lakini baadaye vipindi vinavyokuja tutazungumzia sasa tabia na namna gani majini, utakuwa na jini gani na vipi unaweza kujikwamua na tatizo hili. Shekhe, nikushukuru sana.
Naam.
Naam, tukushukuru na wewe mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na tukuombe tusikose kuwa nasi tena wiki ijayo kwenye kipindi hiki cha Tiba na Siha. Tuko naye Sheikh Wazir, mimi ni Rashid.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.